Na leo hii basi tunawatakia sikukuu njema ya Eid al-Fitr. Mwenyezi Mungu ajalie tukasherehekee kwa wema, kwa furaha na kwa amani. Tumefanya kazi kubwa sana ya kuweza kujinyima kula chakula, ya kusimama visomo vya usiku, ya kusaidia wenzetu walioko katika shida. Basi isiwe mwisho, tuendelee kutoa kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji mbalimbali, tuendelee kusemeana mazuri, tuendelee kuwa na ushirikiano na umoja na mshikamano. Na nina imani kwamba kwa baraka ambazo tumeweza kuchuma kupitia funga, lakini kupitia dua mbalimbali, Mwenyezi Mungu azidi kutuwezesha tukafanya makubwa zaidi, mkoa ukaneemeka. Lakini yale ambayo tunaambiwa ama tunanasabishwa nayo hapa Tanga mabaya, basi tuepuke na tuweze tukaondokana nayo. Kwa mfano swala zima la dawa za kulevya, sisi hatutaki tuwe uchochoro wa biashara kama hiyo. Lakini vile vile masuala ya wahamiaji haramu ambao wanapita leo hii wameshuka kule Iringa. Sasa kama ni walipita katika maeneo yetu, sote tutatakiwa tuweze kuwa makini zaidi kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano kwa jeshi letu la polisi na katika vyombo mbalimbali. Kwa hivyo mimi ni wasihi sana ndugu zangu Wanatanga, sisi tutaendelea kuimarisha ulinzi, lakini ulinzi wa raia na mali zetu ni wa watu wote, sio tu jeshi la polisi. Yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa, lakini kuhakikisha tunajiweka katika hali ya tahadhari ili basi kuepuka jambo lolote baya, ikiwemo kwenda katika kuogelea. Wale watoto ambao watakwenda bichi hawajui kuogelea, basi wasiende kufurahia sikukuu alafu tukapata taarifa mbaya. Na hivyo basi niwatakie tena mkono wa Eid. Mheshimiwa Rais alitoa zawadi kwa vituo vya watoto na tumevikabidhisha leo, na tutaendelea kila tutakapopata wahisani wadau, tutaendelea kuwashika mkono makundi mbalimbali, sio tu watoto lakini wazee, wajane na watu ambao wako katika uhitaji. Kwa hivyo nirudie tena kusema Eid al-Fitr, niwatakie Eid njema. Tanga raha, hakuna karaha.
Niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, niwatakie Waislamu na Watanzania wote hususan katika mkoa wetu wa Tanga Idi njema, tuisherekee kwa furaha, kwa amani, kwa upendo, kwa bashasha, lakini bila kusahau lengo kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi walioamini kumefaradhishwa juu yenu kufunga kama kulivyofaradhishwa juu ya wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameliweka ili sisi tuwe wacha Mungu, kwa maana inawezekana miezi mingine yote 11 tuliyoishi tuliishi kwa kumkosea, kwa kufanya madhambi makubwa na madogo, lakini kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ukatutengeneza kwanza kutubia kwake, lakini kuomba rehema za Mwenyezi Mungu, hatimaye tujae ucha Mungu ndani ya nyoyo zetu. Na tafsiri fupi ya ucha Mungu ni kufuata kila ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kuacha kila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza.
Chukue begi na nini mifuko tuondoka zetu.
Kwa hiyo tukifuata Mungu aliyotuamrisha maana yake ni mambo mema, na tukiacha Mungu alitukataza maana yake ni mambo mabaya. Tukiwa hivyo maana yake tumeisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mabaya yako mengi. Tunakumbuka Mheshimiwa Rais na serikali yake wanapiga vita sana swala zima la rushwa. Kwa Ramadhani hiyo inatusaidia kwenye kupiga vita swala la rushwa. Mheshimiwa Rais na serikali yake wanatukemea sana juu ya swala La ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo Qur'ani tutengeneze kwenye kuepuka hayo na kuwakemea hayo ndoa za jinsia moja. Lakini Mheshimiwa Rais anatukataza juu ya swala zima la madawa ya kulevya. Basi Qur'ani hiyo tutengeneze, na mwezi wa Ramadhani umetutengeneza kwenye swala zima la sisi kuepuka mabaya hayo, biashara dawa za kulevya, kuwaambia ndugu zetu wale ambao wanajihusisha na biashara hizo kwamba ni jambo la haramu, halifai. Qur'ani imepiga vita na serikali inapiga vita na rais wetu anapiga vita. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kiufupi huu umetusaidia kwenye kutengeneza nyoyo zetu. Lakini pia tusisahau kusaidiana juu ya miezi mingine iliyosalia. Lakini katika hayo pia ndani ya siku ya Eid tusaidiane, tupeane zakatul fitri ili kila mmoja aweze kufurahia siku hii, siku ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu wanapokwenda kusherehekea siku ya Eid, lakini pamoja na Watanzania wote tuishio kwenye mkoa wa Tanga, kwa itikadi za vyama tofauti, dini tofauti, makabila na rangi tofauti, kuitunza amani iliyopo katika mkoa wetu wa Tanga. Tunapokwenda kusherehekea siku ya Eid, tuhakikishe tunahubiri upendo, umoja na mshikamano kwenye mkoa wetu wa Tanga ili tuweze kujiletea maendeleo kwenye mkoa wetu wa Tanga.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.